Kamishna wa eneo la Mashariki Evans Achoki amewahakikishia watahiniwa wanaoelekea kufanya mitihani ya shule ya upili darasa la 8 na gredi ya 6 kwamba usalama wao utaimarishwa katika vituo watakavyokalia mitihani hiyo wakati wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kamishna huyo aliongeza kwamba maafisa wa usalama watasambazwa katika vituo vyote vya mitihani.
I want to assure all the candidates that are going to sit for the national examinations that we have prepared adequately to deliver the national examination on time to all our examination centers in the region. We have looked at, number one, security. We have deployed adequate security in the region. In all the counties, we have beefed up security to ensure that all the candidates move from their homes to the examination centers to write the exam and go back to their homes.
Vilevile alidokeza kwamba kuna mpango wa kuwapa chakula watahiniwa walio katika maeneo yaliyoathirika na ukame wakati huo wa mtihani, huku akitoa ilani kwa watu ambao wanalenga kujihusisha na udanganyifu kwamba watapambana na mkono mrefu wa sheria. Akizungumza na washikadau wa usalama na elimu katika eneo hilo, aligusia kwamba serikali itawafadhili wanafunzi wa kike na taulo za hedhi kuhakikisha hawapitii matatizo yoyote wakati wa mtihani huo.
The food has already arrived at all the primary schools that are adversely affected by the drought. So the candidates who will be writing the examinations will have food at the examination centers. The government will also provide sanitary towels to students who are sitting the examinations. All this is supposed to make the candidates to be comfortable during the examination period. The schools that have been put under feeding programs are in Marsabit County, Isiolo County, parts of Meru, Tharaka, Embu, and the southern eastern counties.
Mkurugenzi wa elimu eneo la Mashariki Daktari William Sugut aliripoti kuwa watahiniwa 173,000 watakalia mtihani wa gredi ya 6, 198,000 wakikalia mtihani wa darasa la 8, huku 141,000 wakikalia mtihani wa kidato cha 4. Mitihani ya shule ya msingi itang'oa nanga Novemba tarehe 28 hadi tarehe 30, huku KCSE ikianza Novemba tarehe 21 hadi Disemba tarehe 23. Aliongeza kuwa waangalizi na wasimamizi wa mtihani wamesambazwa ipasavyo, akitoa wito kwao kujizatiti kuhakikisha mtihani wa mwaka huu utakuwa wa huru na wa haki.
These examinations will be delivered from 108 containers across the region, and we have made adequate preparations for the exam. The supervisors, the invigilators, and the center managers have been deployed accordingly, and we are set. The rehearsals will be tomorrow for those doing KCSE, and the rehearsals for KPSEA and KCPE will be done on the 25th of this month. The examinations for KPSEA and KCPE will run from the 28th of this month to the 30th. And for KCSE, the exams will run beginning tomorrow with rehearsals, and then from Monday up to the 23rd of December this year.
Tayari mipango ya kusafirisha mitihani imeanza na yanatarajiwa kufika kwenye vituo wakati unaofaa. Samson Jura, Mwanga wa Ebru, Nairobi.